Miongoni mwa ibada ambazo mahujaji wanatekeleza katika ibada za hija za wajibu ni kule kurusha mawe au kupiga mawe jamarat, ambazo ni ashkhas, ni nguzo ambazo zimesimamishwa. Basi nguzo zile kwa siku maalumu na wakati maalum unakwenda kuyapiga mawe zile nguzo, kuanzia yaumul Eid, yaumun nahr, kule kwao inaitwa yaumun nahri, kwetu ni yaumul Eid, Eid al-Adha. Alafu na siku ya 11 vile vile 12 na mpaka 13 ayam tashriqi. Ibada ya kupiga mawe, wengi katika Waislamu takriban asilimia kubwa sana, 99 labda, wanaamini kwamba au wanadhani ya kwamba katika ibada ile wewe unampiga mawe shetani. Hata kuna wengine ambao wanadhani hasa kwamba pengine yule shetani yuko pale, wewe unachukua mawe unampiga yule shetani. Ukisema Allahu Akbar, unarusha jiwe unampiga shetani. Jiwe la kwanza, jiwe la pili, Allahu Akbar, mpaka mawe saba. Ukimaliza vijiwe visaba unakwenda zako. Unarudi tena siku ya pili unampiga yule yule shetani tena mara saba. Tena siku ya pili unapiga mashetani watatu, sio mmoja. Yaumun nahri moja peke yake, lakini yaum at-tashriq al-awwal, at-tashriq ath-thani, at-tashriq ath-thalithi unapiga mawe katika viguzo vitatu, mashetani watatu hao. Sasa dhana ya Muislamu inamwambia kwamba mimi napiga mawe shetani. Basi napiga mawe shetani, ushamaliza, kisha unakwenda zako. Muislamu uliyepiga mawe lile kiguzo pale, swala ambalo tunafaa ujiulize ni kwa nini umefanya ibada hii, na katika kutekeleza ibada hii umepata mafunzo gani, na kuna malengo yapi ambayo yalikuwa inatakiwa yapatikaniwe katika athari ya imani ndipo ukasimama ukapiga mawe. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kukosa kuelewa haya niliyoyasema. Maana lengo na darasa iliyoko hapa ni Muislamu anapewa funzo. Hii ni ibada iliyofungamana na historia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo kwanza atoe Muislamu katika akili yake kwamba katika lile guzo lile pana shetani pale amesimama. Hamna shetani pale. Wakati ule unarusha mawe pale, wakati ule hamna shetani. Wala shetani si mjinga kwamba atakuwa amesimama pale halafu mahujaji waje mamilioni kwa mamilioni, yeye akiwa amesimama nyinyi mnampiga mawe. Yeye akiwa amesimama, pengine yuko pale pale haondoki, au kila mwaka ajipeleke kule Mina, yeye mwenyewe ende kule Mina ili Waislamu wakampige mawe, yeye akiwa amesimama. Wewe unadhani shetani ni mjinga kiasi hicho? Shetani hana ujinga huo, wala hilo shetani hawezi kulifanya, ende akasimame Waislamu wampige mawe. Kwa maana ya kwamba wakati ule unapiga mawe pale hamna shetani. Unapiga mawe kwa sababu ni ibada ambayo imetekelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kunukulu na kuthibitisha ibada na historia aliyokuja nayo Ibrahim alayhi salam katika tukio ambalo amepewa amri ndani yake na Allah azza wa jalla kumchinja mwanawe. Shetani akajitokeza akamwambia Ibrahim alayhi salam, akamshawishi asiitekeleze ibada ile, asitekeleze amri ile ya kumchinja mwanawe. Ibrahim alayhi salam akatambua kwamba hii ni tashwishi ya shetani, haya ni mawazo ya shetani. Akamwambia shetani, mimi jawabu yako ninayo, na jawabu yako ni kukupiga mawe. Akachukua mawe Ibrahim akampiga shetani akiwa anamuona Ibrahim alayhi salam. Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam al-Mustafa al-Mukhtar salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akataka tukio hili lidumu katika maisha ya Waislamu katika umma wake ila yaum al-qiyama.
Sasa basi, wewe unapompiga mawe shetani, maana yake, maana ya tukio hili la ndani, makusudio na mafunzo ya tukio hili ni kujiambia ewe Muislamu ya kwamba ewe shetani, mimi natangaza vita nawe kama alivyotangaza vita hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kama alivyokupiga mawe Nabii Ibrahim alayhi salam. Manabii wangu wawili hawa walikupiga vita, kwa hivyo mimi kadhalika mfuasi wao na kupiga vita vile vile. Mimi nakukataa na sikubali ushawishi wako, na ndio maana nakupiga mawe. Itakuwa ni jambo la ajabu shetani yule unayempiga mawe yaumun nahri, na siku tatu baada ya yaumun nahri unampiga mawe, ukirudi nyumbani shetani yule uliyempiga mawe ni rafiki yako mkubwa sana, ndiye sahibu yako mkubwa sana, na ndiye kiumbe unayeelewana naye mkubwa sana, na ndiye kiumbe anayekupa amri zake unazotekeleza, na kiumbe anayekupeleka kule unapotaka kukufanya. Hili litakuwa ni jambo la ajabu, kwa sababu itakuwa kama Muislamu hujayapata yale mafunzo yaliyozingatiwa katika ibada kama ile.